Jana mtani bwana amesaini bonge la mkataba, mkataba nono, mkataba unahusisha mpaka ujengaji wa viwanja kule Bunju, 12,000 mashabiki.
Mimi nadhani Bwana Mula anakuambia kitu kimoja katika uongozi ambao unaongoza kwa magumashi, uongozi huu wa Makolo ambao unaongozwa na Murtaza Mangungu kama mwenyekiti wa klabu ile na ile bodi mzima ya Simba, yaani wale wamejaa magumashi. Yaani wale kila siku yaani Simba wanaona kama watu ambao hawajaenda shule, sijui wanaowaongoza wale. Wajua ndio maana ambaye weka viongozi vijana ili mwaulize maswali mwende nao. Hivyo wewe jiulize. Wewe ulisikia wapi mdhamini wa jezi? Hata jezi yenyewe hajajua faida yake. Aanze kutoa faida ya uwanja, atoe gari, atoe sijui bilioni 38. Yaani wewe hivi wewe mfanya biashara gani mpumbavu wa hivyo? Yaani hata faida yenyewe wewe hujui.
Amemzidi mpaka mwekezaji,
Yaani hata mwekezaji unamzidi bilioni 20, bilioni 20 kwa bilioni 38. Yaani hawa sio na matatizo gani? Na ndio maana mikataba yao ukiona wale wanapeana maundi. Sio maundi, tuwekee karatasi watu waone makaratasi peni inatiririka pale ili watu waamini. Wameshapoa maundi mangapi wale? Yaani watu wa Simba ina akili zao sio kama zimeoza.
lakini pesa nyingi, kwa sababu
Hakuna pesa ile, mimi nakwambia. Hakuna mfanyabiashara ambaye anatoa pesa katika mazingira yale. Yaani wewe unafanya biashara hata faida yako unajua unaanza kutoa hela mia ile. Wewe unaweza kukubali. Utoe gari Eliza.
mwekezaji kachungulia fursa,
Au jezi hiyo Simba jezi yenyewe ananunua. Yaani uambie nakupeni gari la Eliza, eti gari Eliza bilioni 38 na kujengeni uwanja. Yaani biashara na kuianza hiyo.
bonus kama zote.
Auni yule muuni. Yaani wale wauni mimi nakwambia. Hakuna uongozi wa kiuni kama ule. Yaani hata jamaa zao mimi nashangaa wamekaa pale tu wanacheka cheka. Waache yaani vitu vya kuomba vimekwisha na wakati. Sasa mimi nikwambie, si miaka mitano, si miaka mitano, tuombe uhai.
Yeah.
Mwenyezi Mungu atuweke miaka mitano. Tutakuja kuona.
Wanasema nyinyi wenyewe mlikuwa mnautamani ule mkataba wa zile bilioni zilizowekwa.
Wepi? Sisi mikataba yetu, mimi nikwambie kitu kimoja Bwana Mula. Wewe ukija kuchukua interview hapa na mimi kwa nakwambia kitu ambacho nachokwambia. Sisi viongozi wetu wa Yanga tunashukuru bwana wamenyooka. Wamenyooka. Wakikwambia hili inawezekana, hili haliwezekani. Alafu katika klabu ambayo inaongoza vikao kila siku na wanachama wake na mashabiki wake ni klabu ya Yanga. Yanga taasisi ambayo imenyooka. Watu wajua Yanga hawafanyi vikao. Lakini ukizungumza viongozi wa Yanga na wanachama wake inakutana kabla mwezi, vikao vya ndani kuweza nini kinachoendelea. Hata tokea tu kiongozi aje kutoa maneno kama yale, si kama Yanga. Tunamuuliza maswali hapa, kiongozi bana, hii inakuwaje? Bilioni 38, bilioni 38.
Wanasema mnaonea wivu, pesa zimewachanganya.
Hizo jezi wananunua. Jezi za Simba wananunua. Utuwekee hela kama utupe Ailiza, utupe sijui bilioni 38, utujengee uwanja, alafu nawaambia eti mtafuteni mchezaji ambaye mnampenda nyie. Mtakwenda kumchukua. Anaweza kwenda kumchukua Mbappe, yule muuni.
Feitoto.
Wale wauni. Fei nani?
Feitoto.
Yanga sio wajinga. Ndio maana kwa sababu siku viongozi wa Yanga wako smart. Waliwaambia Azamu tunakupeni Faisali huyu. Dili lolote la ndani, dili lolote la ndani tuwekeni bilioni 1. Dili la ndani lolote tuwekeni bilioni 1. Huwa ina mjadala. Na hiyo Azamu ile japo wanaipinga lakini hiyo iko wazi.
Sasa kama mtu kaweka bilioni 30 na atashindwa kutoa bilioni 1 kwa Yanga?
Watu mimi nasema hivi kwa mimi hapa mshabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga, wa wakali wa Mzinga. Kama kweli wale mabwana wamesema na bilioni 1 ya kutupa sie na wakampa Faisali hela hiyo, mimi namshauri viongozi wetu wachukue hiyo hela. Bilioni 1 waichukue. Hakuna kutoa bilioni pale uni ule bila kuambia unafanyika jana. Ule uni Mula bila kuambia ule uni haiwezekani. Biashara gani unakuifanya wewe bila kujua faida yako unaweza kutoa miola kama ile ulimsikia nani?
Biashara hawazi lakini.
Au Simba jezi ananunua? Wewe unajua jezi ya mechi ya Simba mwisho aliuza shilingi 10,000. Inarudije ile inarudi vipi? Wewe nenda klabu ya Yanga hapa jezi nyeupe ambayo wachezaji wanafanya home hapo ile kenda pale 50,000. Mpaka leo 50,000.
Ha?
Utaki twende kesho. Jezi ya Yanga mpaka sasa kenda pale klabu inauza 45,000. Alafu unatuambia mtetije zao 10,000 alafu uweke bilioni 30 bilioni 38. Yaani wanafanya watu ambao kama wajaenda shule, yaani wajinga wajinga kweli rafiki yangu.
Kwa hiyo unataka kusema mkataba tulioshuhudia jana ni oya oya?
Nilikuwa tuombe uhai tuwe salama. Tuombe uhai miaka mitano na maana mpaka 2030 tutakuja kuulizana tena hapa. Ule uwanja umejengwa,
Ni wivu tu wanasema.
na kama watakuwa na bilioni 38 watakuwa kweli timu yao kubwa. Wanaweza wachezaji wote. Sio kutafuta, yaani usitafute mchezaji ambaye hana mkataba. Utakwenda kuchukua mchezaji ambaye unamtaka wewe. Kama mwekezaji wa jezi ameweka bilioni 38. Huyo bwana Mohamed naye kaweka shilingi ngapi? Sijui nani shilingi ngapi? Wewe utaniambia hiyo timu inakuwa ndogo mchi.
Mwekezaji kaeka bilioni 20.
Ah, si magumashi. Ndio unajua ile magumashi. Iko akaunti gani? Imewekwa wapi? Hiyo ndio unajua kwamba wale magumashi. Si uongozi leo hatutaki. Sisi unajua uongozi wetu unakuja kutuambia bana yetu tuko kwenye prosesi za uwanja, tumekwama hapa, tumekwenda, tunawaelewa.
Lakini nyinyi hamna uwanja
Uwanja wa mechi kwa mazoezi mnafanya wapi?
wa mazoezi, mnalipia.
Ndio hela hiyo.
Sasa hela gani?
Ai, Esmeralda na uwanja.
Mnatakiwa wanao uwanja wa mazoezi,
Na sisi nao tunafanya mazoezi ya nani uptown hapo.
mna kodi.
Ndio sisi tuna hela, wakakodi na wao. Kwa sababu nikwambie cha kwanza kwanza uwe uwanja wa nini? Wa mazoezi. Hata sherehe za mpira kafu, muona sio labda nyuma nafanya hapa tunapeleka uptown. Maana tunafanya mazoezi hapa. Uwanja utakuja utakuwa center, lakini viongozi wetu hawataki kukurupuka kuambia wanachama uongo. Wanawaambia kile kitu ambacho waje mbele watuambie bana, mama eneo kashatugea, wamekwama wao. Sisi bana Yanga hatuoni aibu kutoka mbele kusema viongozi wetu. Waikosea tutawaambia. Wakipatia tunawasifia. Lakini kuwa na uongozi kama ile kila siku waongopea watu wale masheta wale, mimi nawaita masheta na usifute hii. Hamwezi mnaongopewa kila siku, alafu mnakaa mnapiga makofi tu pwa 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 pwa. Kinachoendelea hakuna. Bilioni 20 haijulikani iko wapi. Hiyo bilioni 31 imeingizwa akaunti gani? Haieleweki. Kwa hiyo tuombe uhai tufike 2030 ambao ule mkataba bilioni 38 utafuta kuishia, tutakuja kuulizana. Ule uwanja umejengwa. Huyo mchezaji ambaye unampendekeza mchezaji unaomtaka, ina maana alivyozungumza hivi, maana yake mpaka National Ahli unaweza kwenda kuchukua mchezaji, maana yake si mnaotaka nyie, si ndio alivyosema, si mnaotaka nyie. Na maana si Al Ahly wataenda kununua mchezaji wa Wydad Casablanca watakwenda, Mamelodi sio watakwenda kununua mchezaji wa. Hawana jeuri hiyo, watafilisika wale siku mbili tu, lile gorofa lao lilopauka watalipeleka sokoni lile.
E bwana, gorofa.
Sio nielewa? Lilopauka lile klabuni pale Msimbazi watalipeleka sokoni lile.